Sema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Amen. Sasa unashangaa Yohana anasema ufalme wa Mungu unakaribia, na Yesu naye anakuja anasema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Unaanza kushangaa Yohana alitangaza nini na Yesu naye alitangaza kitu gani? Ningependa kuanza kuhubiri na kueleza habari ya Injili ya Yohana. Yohana alitabiriwa na nabii Isaya, akasema ni sauti ya mtu aliye nyikani, na sauti ya mtu aliye nyikani alisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen. Mathayo anakuja kuelezea, Mathayo sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 3, anasema wakati ule aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na akisema ya kwamba tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yohana alitangaza habari ya ondoleo la dhambi. Yohana alitangaza ujio wa Yesu Kristo. Maana yake Yesu ni ufalme wa Mungu ambao Yohana aliutangaza. Haleluya. Yohana alitangaza ufalme wa Mungu akimaanisha ujio wa Yesu Kristo, na ujio wa Yesu ndio wokovu kufunuliwa duniani. Maana yake ufalme wa Mungu wa kwanza ni wokovu kufunuliwa. Kwa tafsiri nyepesi, waliookoka wapo kwenye ufalme wa Mungu tayari. Haleluya. Nasema haleluya. Watu wa Mseta, haleluya. Waliokoka tayari wamewekwa katika serikali ya Mungu aliye hai. Maana serikali ya Mungu ambayo Yohana alitangaza ni ujio wa Yesu, na Yesu akaleta wokovu, na wokovu ni usajili wa raia wa mbinguni. Amen. Haleluya. Paulo akasema mtu yeyote asinitaabishe, napokea chapa zake Kristo katika mwili wangu. Na chapa yenyewe ni alama zake Kristo. Alama zake Kristo zapatikana kwa njia ya Roho ya Kristo ambaye anaitwa Roho uzima. Jana tulieleza habari zake. Sema amen, amen.
Amen.
Sema amen, amen.
Amen.
Maana Yohana alitangaza ufalme wa Mungu ambao tayari Yesu tayari alishaleta duniani. Waliompata Yesu amepata ufalme wa Mungu. Waliokataa Yesu wapo kwenye ufalme mwingine ambao maandiko yanaeleza ya kwamba ni ufalme wa giza. Marko sura ya 1 mstari wa 14 na wa 15. Maneno machache ambayo Yesu alihubiri. Yesu alisema tubuni na kuiamini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Alirudia neno lile lile alilosema Yohana. Yesu akasema ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Nimeanza kwa kuwahubiri mapema kabisa ya kwamba lazima mtu atubu ndio anaitwa ameokoka. Haiwezekani mtu anasema ameamini lakini hajawahi tubu dhambi. Lazima mtu atubu, maana ndio injili ya Yesu Kristo. Yesu alisema tubuni na kuiamini injili. Lazima kuwe na imani, lazima kuwe na toba, ndio mtu anakuwa ameokoka. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Hiyo ndio injili ya Yesu Kristo. Alisema tubuni na kuiamini injili, maana hii ndio injili tunayohubiri sasa. Kumbe hapana atakayeingia ufalme wa Mungu isipokuwa ni yule aliyeamini na ametubu dhambi zake. Huyo ndiye anaingia ufalme wa Mungu aliye hai.